Okay. Goli moja tu piga, lakini umemmaliza. Hana tena ile. Umemaliza. Sio magoli mengi mimi nimepiga. Ni jana nimepiga magoli 8. Magoli 8 yanatija. Piga goli moja takatifu, yeye ana magoli 8 wewe moja tu, lakini kutoka pa na ndio heshima inapatikana, respect hapo. Leo sauti. Ukajisifu wewe magoli mengi, una magoli mengi. Piga goli moja lakini je anafika? Ndio maana Mtume sasa akasema mwanamume mume atakapomaliza haja yake mwanzo hatakiwi kubanduka pale mpaka naye amalize. Mtume akasema kwa sababu yule mwanamke naye anamaliza kama wewe. Na lile ndio hamu lake lile. Lile futa likishatoka basi. Huko tupo huko. Sasa tumieni vitu hivi, product hivi vitu vya uhakika vya dhamana. Sitafuta kudanganywa. Utakuwa mtumwa wa madawa mpaka lini? Utakuwa wewe mtumwa wa Vega mpaka lini? Na sio tu tumie siku mbili tatu ambia nimetumia ile bali. Tumia sabili mibovu. Hiyo Vega yenyewe ishakuua. Mwaka wa 10 unakula Vega tu. Umeanza na gramu si 25 haifai. 50 haifai. 100 haifai. Miaka 120. Mwisho mwingine anapiga vitatu tunasikia mtu kafa. Kwa maskhara. Utakufa, lazima ufe. We gramu 100 unameza tatu, gramu 300 utakuwa mzima wewe. Unafaa maskhara ni. Tumia vitu hivi hakika biidhnillahi tabaraka wa taala. Faida ya nyanya chungu. Hapo tumemaliza mboga mboga. Tunakuja tunda hili. Wengine wanaita nyanya chungu, wengine wanaita nini? Ngogwe sui, ngogwe sui. Ngogwe. Wengine wanaita ngogwe bana. Nyanya chungu. Hapa visiwani watu wanaita nyanya, si wengine nyanya tu. Zile nyanya chungu zile 11 zile. Chemsha, fanya kama supu yako. Na watu kijiko cha chai. Chemsha ile. Chemsha ile kula zile. Ile inafanya nini? Kwanza tezi dume. Matezi dume hospitali hawana mpaka wakuchane. Na wakishakuchana ujue katibu mkuu hafanyi kazi. Washamuua zamani. Na cheki yake dangerous kweli kweli, upigwe dole. Balaa. Ndio Mtume kasema itafika zama utakuwa maradhi wenzio waliopita hawakuwa nayo. Ndio maradhi. Tezi dume kila mtu analo. Sema kuzidiana. Sukari sote tuna sukari. Sema ikizidi kwenye damu na ni tatizo. Lakini hivi, lakini sasa kuna watu hawaamini wao. Hospitali unapumbazwa tu. Utapewa madonge yale mwezi wa kwanza rudi, unapimwa tena, unapigwa dole jingine. Wewe sasa ukishapata madole matatu ushazoea. Mwisho utakuwa huwezi kukaa mpaka ukapigwa dole. Mtihani. Allah tunakuomba wapone wagonjwa wetu. Na utupe afya na warehemu maiti zetu. Lakini mtihani. Kuna mambo usiombea kufike, wewe yafikie, uyasikie kwenye maredio, kwenye matangazo, kwenye magazeti. Lakini sasa kuna watu hawaamini. Sasa hatuna cha kuwafanya. Nyanya chungu au yongogwe au nyanya 11, chukua zile kijiko chako cha watu, tia maji yako kwa supu, kula zile kila siku. Kwanza italeta mzunguko wa damu, kwa sababu asilimia kubwa nguvu za kiume hazipo. Kwa nini? Kwa sababu ule mzunguko wa damu hafifu. Ili mtu awe na msimamo barabara, mashine isimame vizuri, ushafahamu, iwe kuliko kigongo namna hii, mzunguko wa damu ujae kwenye kichwa cha dhakari pale pale, kishajaa pale ndio mwanzo hadi mwisho. Ikiwa kinyume cha hivyo damu haifiki pale, ndio hiyo utakwenda itakazimika, kwa sababu hatuna virutubisho. Vyakula vyetu vya asili tumeviona havina maana. Kwa sisi ni watu wa machipsi na Coca-Cola, maubwabwa mengi na masalo mengi, fakamia. Sasa tatizo tumekuwa sisi ni hivyo. Kijana analala na chips na Coca-Cola, atakuwa mtu huyu? Ndio kiasi ana miaka 25 anaoa wiki mbili hajamweza mke. Nyanya chungu inafanya damu active, mzunguko wa damu inapeleka vizuri. Umeona? Halafu hata pia vile vile ni inaua sumu ya sukari. Sumu diabetic. Sumu sukari. Na alafu inaipa nguvu kongosho kutoa insulin nzuri. Wewe utaidharau ile tunda. Allah katumbie hivi. Na alhamdulillah petu unazipata. Umeona? Insulin inazalisha vizuri, insulin inazalisha safi kabisa. Inazalisha vizuri insulin kwa wingi tena.
Na inaipa nguvu ile kongosho. Umeona? Na vile vile inampa mtu stamina kwenye tendo la ndoa. Sio kenda pale tena dakika mbili anaanza kuhemaeza taabani. Maji kiasi cha kufanya leo ukapata supu. Yaani inaiva ile na ufanya na maji kidogo tu. Kama ile supu kanywa. Na lazima unakula zile si ndo zenyewe. Na sasa zile mbegu zake zile. Ile ndio mpango mzima ule. Unakula ile. Halafu ile mambo ya digestion. Halafu inasafisha damu. Mambo ya tezi dume hayo. Halafu kwenye kiza cha macho. Kinga kubwa kwa macho. Macho naweka vizuri. Hii nyanya chungu. Tulidharawe. Wale wenye maumivu si ya mgongo, diski, si matatizo. Tumia hili tunda. Ni muhimu sana bwana hili tunda. Lakini sasa sisi kidogo mtu huyo anaambiwa si kuna progress, kuna madonge gani akayameze. Na pia tija hamna. Sasa tunakuwa watumwa wa madawa sisi. Kumbe ziko product nzuri tu za kutumia hizi mboga zetu, kutumia hii ni katika pia mboga mboga hii nyanya chungu. Au yongogwe inaitwa. Tumia hii, fanya we ni product yako.